Unaweza ukaviweka vigumu wakati ni vyepesi. Sisi wafanya biashara ni watiifu. Hakuna soko ambalo ni watiifu kama soko la Igawilo. Tunaomba mfumo wetu wa 300 300 tutalipa bila shida, kama Biblia ilivyosema, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Sisi hatuna shida kwenye mapato, sijui unatusaidiaje?
Mimi sijawahi kushindwa kuzungumza na watu na kufikia mwafaka, sawa? Kwa hiyo mwafaka huo umefika, na mheshimiwa nadhani na yeye ameshuhudia, nimetoa majibu, nimeyaeleza yale ambayo tuko tayari kuyafanya, tutayafanya. Sisi ni Watanzania na hakuna linaloshindwa kuzungumzwa katika nchi ya Watanzania.
Kwanza nimshukuru kwa kuturejeshea hii 300. Jambo lingine ili la wafanyabiashara wale ambao wanafanya nje ya soko, imeomba hapa kwamba ilisemwa jana pia kwamba biashara inafanyika zaidi huko kwa sababu watu wanaishia nje, hawaingii ndani. Kwa hivyo inawafanya wengine hata walioko ndani watoke nje. Lakini jana, kama mtakumbuka vizuri kwenye maelezo yangu, nilisema hivi, watu wote tunajitahidi kufanya hizi biashara ili mkono uende wapi? Kinywani. Sasa kwa sababu wote tunanyang'anyana riski, na ndio hiyo hiyo ndio hoja kwamba lazima tukae kikao ili wale wenzetu ambao hawana vizimba humu ndani, kwa sababu idadi yao huenda ni kubwa zaidi kuliko idadi ya vizimba. Sasa na wale nao wanatafuta nini? Riziki. Lakini lazima tuweke utaratibu mzuri ambao watu wa ndani mtafanya biashara na wa nje nao watafanya nini? Biashara. Kwa hiyo siku watakapokaa kikao na wale wa nje, watarejea tena hapa kwenu, alafu baadaye mtakaa pamoja, hayo mtakayokuwa mmekubaliana ndio mgambo wataanza. Si tumeelewana jamani? Ili hata wale wa nje wasikose riziki na sisi wa ndani tusikose nini? Riziki. Kama ni hiyo ya kugawana muda wa kufanya biashara, basi tugawane muda ili sisi tuje muda fulani tufanye biashara. Wewe na wewe njoo muda fulani, sisi tufunge biashara na wewe ufanye. Si ndio jamani? Naamini hili litaenda vizuri. Kwa hiyo wale ambao mko hapa ndani na ni wafanyabiashara wa nje, msiwe na wasiwasi. Timu ya mkurugenzi na yeye mwenyewe atakuja ili mzungumze, mkubaliane vizuri. Mrejesho utakuja wa humu ndani, mkubaliane vizuri ili kila mmoja apate riziki.